Aseka Miradi kutoka Khwisero.
Mheshimiwa Rais, leo ni Father's Day. Hawa mama wako na jukumu kubwa sana jioni ya leo. Wameniambia kwamba ukimaliza hii mkutano upangeko nabii. Nabii awapee kitu kidogo wapelekee wazee nje. Mulisema mukusema? Mulisema mukusema? Wazee leo wasikie vizuri. Wananchi wa Khwisero, Mheshimiwa Rais, wamenituma nikuambia kwamba wanashukuru sana kwa ile kazi ambayo umewatendea kule. Ile hospitali ulianzisha iko saa hii 30% inaendelea vizuri. Wale wananchi wa Khwisero hawatasumbuka sana kwenda kutafuta matibabu mbali. Jambo la pili wameniambia ni kuambia kwamba zile computers ambazo tuletea katika Khwisero Technical and Vocational College watoto wetu wanatumia na wanafanya kazi mtandaoni. Wakaniambia pia nikuambie Mheshimiwa Rais, ile soko yetu ya Khwisero contractor amekuja kuanza kujenga, ile affordable housing ambayo umetupea itaanza kujengwa. Na wakasema kwa ile ya muhimu sana ni barabara yetu ya kutoka Shibinga kwenda Khwisero, Dudi kwenda Manyulia. Tumeona engineer wa hapa amekuja kule kuanza kufanya kazi. Anafanya kazi ama hafanyi kazi? Na najua kwamba hapa Mheshimiwa Rais, mimi nimepata nafasi ya kukaa katika kamati la bajeti kwa kipindi cha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa miaka 5. Nimekaa katika kamati ya bajeti kwa kipindi chako cha miaka 2. Abandu befu, ile pesa ambayo Mheshimiwa Rais amewekeza katika hii region yote kwa bajeti yake ya miaka 2 inashinda ile bajeti ile ambayo watu wa ule wanasemanga sisi ni cousins waliweka kwa bajeti hiyo miaka karibu 5. Mimi nasema hivi Rais, afadhali rafiki ambaye anakujali, afadhali jirani ambaye anakujali, afadhali shemeji ambaye anakujali kuliko cousin ambaye hakujali. Asanteni sana.
Mumesikia hiyo ujumbe? Ndugu asiyekufaa hana maana. Jirani anayekufaa atakusitiri kwa Mungu. Halo! Acha tusikie sauti ya Kiminini. Huyu ndio whip wetu wa caucus. Your Excellency Bwana Bisau.